Sasa hatuwezi kuwa na harakati tukapata ushindi bila kuwa na mikakati. Kwa hiyo mimi napenda kujiita mtu wa harakati na mikakati. Kwa hiyo nataka sasa tukitoe chama kwenye kuwa na harakati peke yake ili tuweze sasa kwenda kwenye harakati na mikakati ili tuweze kushinda uchaguzi mkuu mwaka 2020 pamoja na idadi kubwa ya wabunge. Sisi kama vyama vya upinzani wote tunahitaji kuungana na kila mmoja anamhitaji mwenzake zaidi leo kuliko ambavyo ilikuwa jana. Kwa hiyo nitahakikisha nikishakuwa mwenyekiti tunaunganisha vyama vyetu vya upinzani kama ambavyo wanafanya majirani zetu. Tumeona ilivyo Kenya na maeneo mengine, kwa kuangalia pia katiba ilivyo, lakini pia kwa kuangalia sheria mpya iliyopitishwa ya vyama vya siasa na kuona ni namna gani bora sisi tunaweza tukalifanya jambo hilo. Kwa hiyo katika maazimio yangu, katika jambo ambalo nitalifanya kubwa kabisa na kwa usahihi ni kuhakikisha vyama vya upinzani vinaungana ili kuweza kukabiliana na adui mmoja. Sisi wenyewe kama vyama vya upinzani tunasema tunataka tushike dola. Kwa hiyo chama dola lazima tuhakikishe tunakitoa madarakani. Kwa hiyo tutakapokitoa hatuwezi kukitoa kwa kwenda mmoja mmoja, lazima tuungane kama ambavyo siafu wanafanya au sisimizi. Unaweza kukuta sisimizi au siafu wanaweza kumwangusha tembo. Chama cha Mapinduzi ni giant, kimekuwa kama kilivyo tembo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tunahitaji sisi kuungana ili tuweze kukitoa hiki chama na sisi tuweze kuchukua dola. Ndio maana nasema tutakuwa na harakati na mikakati. Kwa hiyo nitawashirikisha wenye viti wenzangu katika harakati na mikakati. Mimi siamini kwenye neno usaliti. Hiyo ni uoga tu wa masuala ya kisiasa. Hakuna msaliti kati yetu. Hili jambo liko kila mtu moyoni kwake na kila mtu anasimama kutumia katiba yetu. Na sheria yetu na katiba yetu ya Tanzania inaruhusu watu kufanya migration kutoka chama kimoja kwenda chama kingine. Nadhani kama ulinisikiliza pale vizuri nilipokuwa naongea, nilisema kuna watu wengi sana sasa hivi Chadema wako, lakini wametokea vyama vingine vya upinzani na wengine wametokea Chama cha Mapinduzi. Tunategemea pia mambo kama hayo yanaweza kujitokeza, lakini specifically kuhusiana na hawa watu ambao wametoka Chadema kwenda tena kujiunga na CCM, kulikuwa kuna mambo mengi yanayowazunguka. Kulikuwa kuna matishio ya kisiasa, lakini palikuwa pia na uwezo mdogo wa kufanya kazi watu wengine kwenye maeneo yao. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa sababu mpaka leo mimi niko ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa hiyo isingependeza nilizungumzie sana hili, kwa sababu mimi sina nia ya kuhama. Na kama ningekuwa nimetaka kuhama kama ambavyo unasema kuna watu waliohama miaka miwili, wengine miaka mitatu huko nyuma, mimi niko bado na wenzangu wa Chadema. Nafanya kazi za siasa kwenye mazingira magumu, lakini kinachonifurahisha ni kwamba wapiga kura wangu bado wananipenda na bado wananiamini sana na wanataka mimi niendelee bado kuwa mwakilishi wao. Kwa hiyo sitamani kuhama kwenda chama kingine, nitafanya kazi hapo. Lakini jambo jingine kubwa ambalo watu wengi wanashindwa kuelewa, kila kinachotokea hapa duniani ni mapenzi ya Mungu. Mwaka 2015 mimi nilishinda kwa kura 32, yani 32. Sasa nimefanya kazi nyingi jimboni kwangu na utakumbuka wakati huo mimi nilikuwa sijawa kwenye active politics. Nimetoka huko nimekwenda kugombea nikashinda kwa kura hizo. Kwa hiyo naamini 2020 nitashinda kwa kura nyingi zaidi kuliko ambavyo ilikuwa 2015, tena nikitokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu nimefanya kazi zangu kwa weledi mkubwa na wananchi wangu bado wananipenda. Kwenye kata zote nafanya kazi zangu vizuri. Hata mimi nafahamu kuna wapiga kura. Mimi nimedili na wapiga kura. Na wapiga kura wengi wetu kama unavyojua ni wastaarabu, wana level fulani ya uelewa. Isingependeza nianze kuwakusanya majumbani kwao, niwaachishe kufanya kazi zao zingine za kuwapatia kipato, nikaenda kuwajaza Chadema makao makuu ili wanisaidie kuchukua fomu. Fomu hizi pia tulizitawanya sisi kwenye mitandao ya kijamii. Tukasema mtu anayetaka anaweza ka-download nyumbani kwake. Sasa ukiwa nyumbani kwako, kwa hiyo familia yangu mimi walisindikiza kwa sababu nilidownload mwenyewe nyumbani kwangu. Kwa hiyo familia yangu walinisindikiza kuchukua fomu. Sikuona haja ya kwenda kujaza watu pale makao makuu kwamba nakwenda kuchukua fomu au nakwenda kurudisha fomu, watu wakakosa kufanya shughuli zao za kujipatia kipato. Lakini jambo jingine ambalo nataka pia niwashue watu, kusindikizwa na watu wengi sio upatikanaji wa kura. Kuna watu wamezoea mambo ya oya oya. Mimi sijazoea mambo ya oya oya. Mimi nafanya mambo yangu kama nilivyosema, nafanya kwa mikakati na harakati. Kwa hiyo nimechukua fomu, sio lazima nisindikizwe na watu. Marafiki zangu wameniunga mkono, lakini familia yangu ilinisindikiza kwa sababu ilidownload nikiwa nyumbani kwangu. Kwa hiyo nilipata usindikizwaji wa familia. Asante. Asanteni.